Mtazamaji wangu, naweza nikasema ni mwaka wa pili sasa watu wamekuwa wakizungumzia swala la Ruto kwenda nyumbani, yaani atoke kwenye hiyo nafasi ya urais, kwa sababu kwa kinachoonekana mambo hayaendi vizuri na watu wanatamani kuona vitu vinaenda vizuri and mtu mwingine basi achukue. Watu wanamtaka kabisa aende nyumbani William Samoei Ruto. Sasa nikazungumzia mwaka wa tatu kwa sababu mwaka wa kwanza watu walikuwa wanafikiria mbona kama ndo anajiandaa, umeelewa eh? Acha tumpe muda anajiandaa na nini. Hata wao wenyewe walikuwa wanasema ndo ameingia kwenye ofisi, unajua madeni nini. Sasa vitu vikawa vingi, sasa watu wakawa wanampa muda, lakini kadri siku zilivyozidi kusonga watu wakaanza kugundua sio namna ambavyo tulitarajia, huyu mtu inabidi atoke. Sasa kulikuwa na ideas tofauti tofauti and moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanafikiria ni swala la military kuchukua uongozi. Lakini leo kwa mara ya kwanza nimewasikiliza wabunge wa Kenya Kwanza wakizungumzia military and nataka tuzungumzie statements zao kwa sababu wao wanaamini military au ikipatikana mmoja pale kwenye military then nchi hii hapa itaharibika zaidi, yani mambo hayataenda vizuri compared na namna William Samoei Ruto alivyo. Yani si unaona kabisa sasa hivi watu wanalilia William kwamba mambo hayaendi vizuri, mambo hayaendi vizuri, heri hata military. Watu wanazungumza hivyo, lakini wao kama viongozi wa Kenya Kwanza wanaamini, wameizungumzia leo hii swala la military and they are like military leo hii ikichukua vitu vinaweza vikaharibika zaidi. And I was shocked kusikiliza hivyo kwa sababu tumeona nchi ambazo sasa hivi zimeendelea kabisa, zimefanya vizuri and wale viongozi ambao hawakuwa wanafanya vitu ambavyo vinatakikana au viongozi ambao walikuwa wanakwamisha vitu walitolewa na military ilipochukua chini ya uongozi, kwa mfano kama mtu kama Ibrahim Traore, I think Burkina Faso imepiga hatua nyingi sana na vitu vimekaa vizuri na watu wanapenda kabisa uongozi wake. So itakuwa vizuri kama utasikiliza kitu ambacho Osoro alikuwa anazungumza hapa kuhusu military, afu tuone kama ana make sense, kwa sababu mimi kwa upande wangu nimetazama tayari, mimi nishatazama hiyo video na sijakubaliana na yeye, na ndio maana nataka na wewe pia usikilize ili tuone kama unaweza kukubaliana naye au unakataa, lakini sababu zako zitakuwa ni gani, utaniachia hapa chini kwenye sehemu ya comment. But before nikuwekee hiyo video, make sure una like hii video yetu, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Itazame hii video mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
Uingie kwa shule ya wasichana ati unatafuta mheshimiwa naibu, I mean, Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Kenya hii sasa hivi haielekei hiyo direction. Na nyinyi vijana niwaeleze. Vijana mtupo? Vijana tupo? Tusikubali vurugu hapa Tana River. Tusikubali vurugu Kenya hii. Kenya hii ikiharibika hamna nchi nyingine. Kukiwa kubaya hapa hakuna nchi nyingine. Leo hii tukiandamana ati tunaenda kutoa rais kwenye State House. Nyinyi hamjui. Ukimtoa katika njia ambayo si ya kisheria, jeshi linachukua uongozi. Jeshi likichukua uongozi, hawa polisi ambao unaona kwanza wanakuwa raia. Anaenda nyumbani na bunduki kama alikuwa amesimama nayo. Wale wafungwa ambao mnaona wako ndani ya jela wote wanaachiliwa. Kama alikuwa amekosana na wewe, anakuja kumalizana na wewe. Wale officers wote wa prisons wote wanatoka na bunduki zao. Tunageuka tunakuwa kama nchi ambazo hazijiwezi. Kila mtu kwa kijiji anakuwa ya kwamba ako na bunduki na hujui ni ya nini. Hizi police station zote hazitakuwa station, zitakuwa tu nyumba za vitu kutulia hapo. Ndio maana tunaambia watu hamjui amani ni kitu gani. Hii maneno ya kusema sijui tunaenda kufanya sijui nini, sijui tunaenda kutoa rais, hiyo ni vitu za kitambo. Wakati huu kama unataka kutoa kiongozi uongozini, unaongoja miaka yake 5 inaisha. Unaenda unapigia yule ambaye unahitaji kura. Alafu zinahesabiwa. Alafu tunajua ni nani mshindi. Kwa sababu tukienda hiyo direction ambao vijana wameanza kuambiwa ati simama, andamana, fanya namna hii. Sasa ona, Jumatano waliandamana, wakasimama Kiambu Road wakaandamana, wakavunja maduka za watu, wakamalizana, wakarep wanawake, wakataka kuingia kwa wasichana wadogo kwa shule, wakafanya destruction, watu wengine wakaumia. Jioni ikafika, wakiimba tu sijui Ruto must go. Jioni ikafika wakalala. Tukaamka asubuhi tukapata bado Ruto ndio rais. Sasa wewe faida yako ni gani? Ulikuwa unazunguka, unaumia, unajisumbua, kwa sababu sheria hairuhusu vitu kama hivyo. Na hapa Tana River mnataka hizo vitu ama mnakataa? Si mnakataa hizo vitu?
Na makosa ya Ruto sasa hivi ni kwa nini? Makosa yake tu ni moja. Number one, anasema Kenya sisi wote tuwe pamoja. Wengine wanasema hapana, sisi tunataka sehemu yetu peke yetu tuheshimiwe. Sasa ukisema sehemu yenu peke yenu iheshimiwe, nani ataheshimu watu wa Tana River? Ndio maana leo tumekuja hapa viongozi wote kutoka Kenya mzima kuonyesha hiyo ndio ishara ya Kenya kushikana pamoja. Sio kila siku ukisimama unasema Murima. We Murima, hata hujui inaitwa mlima, unasema Murima kila wakati, Murima. Ukiketi chini Murima, ukilala Murima. Hata hapa pia basi utuambie tuweke udongo pamoja ama mchanga tutengeneze Murima ndio utuheshimu, kwa sababu uwezi tu unazunguka tu Murima sehemu moja Murima, sura inageuka inakuwa na hasira Murima. Ai! Tukiangalia katika ratili ya serikali, ma CSS mumepewa wengi, ma PSS mumepewa wengi, watu wa pwani hapa wamepewa wawili, lakini wanashukuru. Sijui hata nyinyi muwe na shukurani bwana, tafadhali, na muheshimu Mheshimiwa Rais. Akina nani wanasema tulete Mheshimiwa Rais hapa aje kuwasalimia? Hebu nione wale wanasema tulete rais hapa. Siku hizi hatukaribishi Mheshimiwa Rais namna hiyo. Mnataka tumkaribishe vizuri? Mnataka tumkaribishe vizuri? Unafanya namna hii, fanya vidole namna hii, fanya vidole namna hii, fanya vidole namna hii. Na akina nani wanataka tukaribishe rais? Hebu nione vidole hapa. Haya, haya, semeni two term. Semeni two term. William Ruto, mumesema two term. Atembee hapa, aone mnampenda, aone mnampenda. Na leo mnataka tulete pesa yake ama tumlete peke yake hapa? Tumlete peke yake bwana, mpaka pesa pia tulete. Ile kitu nimesema na nimefurahia, yaani hata kwa mvua nyinyi amuendi, hata kwa upepo nyinyi amuendi. Kwani nyinyi akina nani? Muko na upendo namna hiyo kwa sababu ya viongozi wote ambao wamekuja. So sisi tunataka tumalize hapo na tuseme ya kwamba tutarudi tena. Kuna viongozi wengine ambao wanakuja hapa wengi, sitaki muwe na haraka. In fact ndio maana nimeangalia hapa nyuma nimeona wameachilia hizo viti ndio viongozi wengine waje. Tunangoja Mheshimiwa Ali Hassan Joho hapa anakuja hapa. Wapi makofi yake tafadhali? Ndio huyo. Tunangoja Mheshimiwa Mishi Mboko. Wapi makofi yake tafadhali? Tunaongoja Mheshimiwa Amina kutoka kule. Aya. Mbona vijana peke yenu ndio mnashangilia Mheshimiwa Amina nyinyi? Oh, mnasema side poster mwenyewe. Side poster anaomba kiti gani? Anaomba kiti gani? Side poster anaomba kiti gani? Ile tu mimi naweza waambia huyu mzee ni mpole na ni mwerevu sana. Akiomba tu tafadhali mumpatie. Akiomba tu, mimi sijui. Atapata. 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 Sasa.
Aya, sawa, umemsikiliza hapo Osoro amezungumzia swala la military. Kwa upande wako, maoni yako ni gani? Nipe hapa chini kwenye sehemu ya comments. Unahisi military leo hii ikipata nafasi mambo yanaweza yakaharibika zaidi or wananchi wanaweza wakapata afueni? Unahisi serikali ya Ruto, heri serikali ya Ruto kuliko ya military? Anyways, tulishakubaliana kwamba this time round hakuna kudanganya wananchi. And anytime any day wanajaribu kudanganya wananchi, sisi tuko hapa tutaongea ukweli. And iko hivi, Osoro hawezi akakwambia leo hii kwamba there is no problem military ikichukua. Hawezi. In short, lazima atadefend William Samoei Ruto. Yaani ni kitu cha kwanza unatakiwa kuweka kwenye kichwa. Yaani before hata aanze kuongea unatakiwa kujua kwamba there is no way Osoro atasimama aseme ah, Ruto must go or Ruto. Na yupo Kenya Kwanza na ni miongoni mwa watu ambao wana minofu wanakula vizuri, hawezi akasema hivyo. Hiyo ni automatic. Number two, talking about military takeover, inabidi tunaangalia, tunarudi nyuma, tunaangalia ni kama nchi gani ambayo ishai kupata uongozi wa military na ikafanikiwa na tukaona mabadiliko. Tuna mfano nzuri sana Afrika, huwa tunatumia mfano wa Ibrahim Traore. Ni miongoni mwa vijana ambao kiukweli watu waliwadharau, wamepigwa vita, mauaji, watu wamejaribu kumuua, lakini sasa Haijawahi kufanikiwa. And ni miongoni mwa, yani watu wanasikia tu Ibrahim Traore, Ibrahim Traore, unaona amenunua sio matractors, sio amefukuza wazungu, sio amefanya nini, sio yani vitu ambavyo anapiga ni steps ambazo watu wengi wanatamani tu kuziona kwenye nchi zao, lakini sasa inakuwa vigumu kwa sababu aina ya uongozi ambao ameleta ni vigumu sana kupatikana na inahitaji yani sacrifice, trust me, sio rahisi. So mimi before hata nizungumzie military, acheni niwaambieni kitu kimoja. Tuna kibarua kigumu sana kama Wakenya. Ukweli ambao watu hawataki kusema ni kwamba tuna kibarua kigumu sana kama Kenya. Na hata tukipata viongozi wengine, unaona jinsi Ruto alivyokuwa before hata achaguliwe, si ndio? Unaona wengine wako hivyo hivyo ambao bado wako opposition, wako hivyo, ni wazuri sana. Hawa ni the same same people. Mimi kwangu mimi sitaki kukudanganya, sitaki kuegemea upande fulani, sitaki kuambia mwingine ni mzuri ama nini. Hawa wanasiasa ambao mnawaona hapa ni wale wale tu, wazuri tu kabla hawajapata. Ruto ni mfano bora wa wale watu ambao watu walidhani kwamba huyu akipata tunaweza tukapiga hatua, lakini nyie mnaona vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi. Trust me. Hata okay, tuna option, si ndio? Tuna options. Tuna options. Tuna Matiang'i, na Matiang'i watu wanampenda sana, na mimi ni miongoni mwa watu ambao naweza nikatamani kuona au kuonja uongozi, umenielewa, wa Matiang'i. Yaani natamani kumuona anakaa pale alafu nione atafanya nini, kwa sababu tuna safari ndefu sana, ndo nchi hii ipige hatua, tuna safari ndefu sana. But swali ni huyu Matiang'i mnavyomuona, hata akiingia pale, unajua mazingira ya kazi ni kitu muhimu sana. Do you know, unaweza ukawa na tajriba kwenye kazi, yaani una experience ya kutosha na una uwezo wa kudeliver, lakini mazingira ya kazi haikupi nafasi ya kuendelea kufanya kitu ambacho kinatakikana. Do you know that? Namaanisha nini? Kwa lugha nyepesi kabisa, mazingira na I mean, nazungumzia mazingira ni environment tu ya kazi. Talking about Matiang'i, leo hii bahati nzuri tumepiga kura, Matiang'i ametangazwa mshindi, Matiang'i ameapishwa, ni president wa Kenya 2027. Matiang'i haongozi peke yake. Matiang'i anaweza kawa ni mzuri lakini haongozi peke yake, ana timu, ana watu kama nani? Nimlete Rigathi Gachagua. Mimi sitaki kuficha ficha majina hapa, mimi nakutajia moja kwa moja. Anakuja hapa Rigathi Gachagua, atakuwa part ya serikali, mpende msipende. How? Hata asipopata naibu wa rais or rais, Matiang'i si ndo amepata sasa, atakuwa part ya serikali kwa sababu tayari atakuwa amempa Fred Matiang'i kura za Mount Kenya. Kitu ambacho anafanya Rigathi sasa hivi, na hata yeye anakwambia daily kwamba hii mlima mimi ndo naicontrol. Anasemaga asemi, na dalili zinaonyesha vipi? Watu wanamuelewa hiyo Mlima Kenya, mtu asikudanganye. Watu wanamuelewa Rigathi Gachagua Mlima Kenya. Hata Ruto akisema nini, hata waungane na kina watu wa ODM, hata wakifanya nini, mwisho wa siku mnatakiwa kuelewa kwamba mlima inamuelewa sana Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua hawezi kataa kumsupport Matiang'i, hata kama ni Kalonzo ama Matiang'i ama nani. Hawezi kataa kumsupport Matiang'i. So once amesupport Matiang'i, Matiang'i si ndo amepata ushindi sasa. Kuna hizo kura ambazo watasema nilimpa. Sasa nataka uone siasa jinsi ilivyo. There is no way Riggy G atatoka kwenye ile kauli yake ya shares. Ile shares ipo. Ile shares ipo. Yani there is no way Rigathi atakubali. Matiang'i anaweza akakubali, but niambie kama Rigathi anaweza akakubali ni watu wawili tu wanatoka Mlima Kenya wanakaa kwenye cabinet, or watu watatu or watu wanne. Alafu Kenya iwe balanced. Narok, sijui Rift Valley, sijui Nyanza, sijui Coast, sijui wapi, eti iwe balanced. Wewe unadhani Rigathi Gachagua anaweza akakubali? Of course Rigathi Gachagua atademand nafasi nyingi kwenye serikali hiyo ya Matiang'i. What will happen? Watu wataanza kuvurutana. Kwenye kuvurutana hapo ndo hatua inakuwa vigumu sana kupigika. Inakuwa ni noma kwa sababu ukiamka hivi ni kesi, ukiamka hivi ni matusi, ukiamka hivi huwezi ukamkamata. Tayari watu washawekwa kwamba huyu ndo tunataka, yani huyu ndo anatuwakilisha. Ukienda kinyume na huyu inakuwa ni vita. Nao hapo ndo unagundua kwamba wananchi kubebewa akili ni mbaya sana. Naweza nikawa namkubali Rigathi Gachagua na kitu ambacho anafanya, lakini kubebea watu akili ni kitu kibaya sana. Leo hii unaona kitu ambacho kinafanyika Nyanza. Nyanza, Luo Nyanza wamebebewa akili na Raila Odinga. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Most of them, sisemi wote, most of them. Na ndio maana unakuta Maandamano inafanyika town CBD and they are like, na sisi pia tumehangaika sana, na sisi pia there is nothing like sisi pia tumehangaika sana. What's happening ni Raila ndo hajasema waende maandamano. Raila kama angesema waende maandamano wangeenda. Ni kubebewa akili ama sio kubebewa akili? Ah, kama anadanganya mtu ananiambia tu Double J hapo umedanganya. Nyanza, not that hawaendi maandamano kwa sababu eti wamechoka ama sio nini, ni Raila hajasema waende maandamano. Meaning wanakuwa controlled. Hapo ndo utasikia Matiang'i sasa kesi zimekuwa nyingi. Oh, huyu tunamuimpeach. Oh, Matiang'i sasa sio amefanya hii. Oh, amefanya hivi. Wengine sasa watakuwa wanafanya tu kwa ajili ya kumchafua yeye. Mazingira ya kazi mwisho siku yanakuwa ni mazingira ambayo huwezi ukaendeleza kitu. Umenipata mtazamaji wangu? Now, talking about military. The reason why mimi napenda military only kama tunaweza tukapata watu ambao wamejitolea kwamba taifa letu ni taifa tajiri sana. Pesa tunapata, ushuru ipo, mkopo ipo. Kwa nini tusizitumie hizi hela kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri? Of course vitu vitavunjwa vunjwa. Yeah, masheria hizi hazitakuwepo hizi. Vitu vitaanza fresh, fresh kabisa. Umenielewa sijui? Vitu vitaanza fresh, vitaanza kutengenezwa fresh. Hapo kwenye kutengeneza vitu fresh ndo unakuta inahitaji mtu ambaye ni courageous. Yaani jeshi fulani, mtu fulani ambaye ana support ya wanajeshi wenzake. Sio kama unanielewa? Mwanajeshi ambaye ana support ya wanajeshi wenzake. Yaani inakuwa ni badala ya mbunge kupata 1 million. Sikiliza, 1 million monthly. Mbunge inabidi hapa apate 400,000. Acheni mchezo. Wabunge sasa waanze kupata nini? 400,000. Allowance nini, takataka zote hizo tukiziweka pamoja, wache huu mtu alipwe 600,000 per month. Hakuna mambo mengi hapa. 600,000 per month. Umeelewa sijui? Aya, hizo mafereji za fedha hizo ambazo wana sijui CDF sijui nini hizi, kuna hela fulani waga zinaenda kwa hawa viongozi, hizo mafereji hizo zizibwe zote. Hakuna mambo sijui nini. Yaani pesa kama inatoka huko juu inaingia pale na wananchi wanajua imeingia ngapi. Ile pesa inafanya the same same thing ambayo imetangazwa pale na the same amount inatumika pale. Hakuna cha kuoverquote, hakuna cha sijui kufanya nini, ujue ni kujitolea. Ukijaribu kuleta mchezo unafungwa mara moja. Hakuna discussion. Ukijaribu tu eti oh, ilikuwa ni milioni 5, jamaa ametumia milioni 3, utatuambia imeenda wapi? Kama umetumia milioni 2, milioni 3, tuambie imeenda wapi? Umeelewa sijui? Mtu unafungwa mara moja. Ni military, we are talking about military sasa, yani ime take over taifa. Hizi stories za oh, sijui State House inakuwa renovated na 2.5 billion, kitu ambacho kilitengenezwa na labda 500 million. I make sense. Hiyo inakatwa hiyo. Hiyo inakatwa. Hizi fedha zifundishe wanafunzi. Watoto waende shule free, primary school ni free. Wewe mzazi shona tu uniform tukutane shuleni. Umeelewa sijui? Pamoja na lunch program ipo. Watoto wanakula, wanasoma bure. Walimu wanalipwa tena, mshahara umepandishwa. Yes, sasa ndio military ambao tunazungumzia. Wachana na kina Osoro. Wao wanataka uone eti hii military kumbe ni mbaya hivyo. Kumbe hii military kama itachukua mambo yanaweza yakaharibika zaidi. Hakuna cha kuharibika zaidi hapa. Ni uoga tu kwamba yani wasije wakatolewa. But ukweli ni kwamba wao nao kuwategemea imekuwa ni hard. Imekuwa ni vigumu sana. Na hata wale ambao wanakuja, mimi I'm telling you, itakuwa ni vigumu sana. Kwa sababu once umeshaingia kwenye nafasi hiyo, amani huwezi ukakuwa nao, kwa sababu unaweza ukawa mzuri, lakini mimi nakwambia ukweli, unaweza ukawa wewe ni mtu mzuri sana, but watu ambao wanakuzunguka, kwa mfano Matiang'i anaweza kawa ni mzuri sana, but what about akina Rigathi Gachagua? Itawezekana? Unajua ndo nchi pia hata iflow. Mtu kama Ibrahim Traore, wale watu wanamsikiliza, wanakaa nao chini, wanaangalia. Afu yani advantage ya mtu kama Traore ni yeye anajua ni nini inatakikana na wananchi wanamuelewa, wanampenda kabisa. So watu ambao wanamzunguka lazima wamsikilize, lazima, hata sio eti chagua ama nini, lazima umsikilize. Kama hutaki kumsikiliza basi wewe inabidi ukae kando, but wananchi lazima wafanyiwe kazi. Haya magari mazito ambayo mnayaona hapa, si milioni 10 na ngapi, milioni 20 na ngapi, milioni 30 na ngapi, hawa viongozi wanaendesha. Hawa watu wanataka kwenda na magari ya milioni 5 6 hapa kuna maprado hapa nzuri nzuri wanataka kwenda nazo. Hizo mafuel guzzler, alafu unakuta mtu allowance Allowance ya mafuta inakuwa ni pesa nyingi mpaka unashangaa, mpaka credit wanapewa, mpaka za entertainment za nini hizo? Hizo zinatakiwa kukatwa. Hatuna pesa. Sasa hatuna pesa na nyinyi mnaendelea yani mnapata mpaka za traveling, mnapata mpaka sijui za nini, za entertainment ya nini sasa? State House ni kitu ya ku renovate na 2.5 billion. Does it make sense? It doesn't. So yani anahitajika mtu mwenye, yani sio mtu hivi hivi, yani mtu ambaye ameamua, yani hapa kama mbaya mbaya. Hii nchi tunaibadilisha liwe liwalo, tunaibadilisha hii nchi. But they won't accept that one. Hawawezi wakakubali. Hawawezi wakakubali kwa sababu unajua wanakula vizuri hapa, kitaumana, si ni nini nini nini. But mambo ni kama hayo. But for me, mimi naichagua military, yani mapema kabisa, hata siwezi nikaargue mambo mengi. Leo nikiulizwa unatakaje, military acha ichukue, kwa sababu hatuwezi tukakosa watu ambao wanaweza wakaiongoza hii nchi. Inahitaji mtu ambaye anatembeza kiboko, kiboko. Yaani ukiiba ndani, ukijaribu sijui yani wewe umepewa sijui pesa unatakiwa kufanya mwana ndani. Yaani hapa hakuna mambo mengi hapa. Hiyo ndo yani ndo kitu ambacho kinakosekana. Ndo kitu ambacho kinakosekana. Kwa sababu viongozi wamelemewa, wameshindwa. Bana, we've been trying these people. Hakuna mpaka kina baba ambao tulikuwa tunawategemea vitu vilichange. Leo hii Ruto ni mzuri, unashangaa Ruto ni mzuri, nini imebadilika sasa? Achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi, make sure you subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.